Alright, jina langu naitwa David Lutembeka na ni founder wa Unchained Worship. Tumekuwa na Unchained Worship ambayo imekuwa na nguvu sana. Tumekuwa na usiku, bado usiku unaendelea, nadhani unaweza ukasikia usiku wa baraka, watu wamefunguliwa, watu wameguswa, vijana wameonekana mahali hapa kumsifu na kumwabudu Mungu.
Niusikie yeye. Mwambie Jehova anaishi milele. Tell me once again who you are. Lango, lango ndiye, lango ndiye. Hizi ni kelele za nini? Kelele za ushindi. Umepigana vita gani? Amepigana Bwana, sio sisi. Hizi ni kelele za nini? Kelele za ushindi. Vita gani? Amepigana Bwana, sio Kwa nguvu zaidi. Hizi ni kelele za nini? Oh. Hizi ni kelele za nini? Mmepigana vita gani? Aye, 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 aye. Aye. Bwana ametupigania, ametupa kushinda. Aye. Make it more louder. Aye, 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 aye. More louder, sing. Aye, aye, aye. Yeah, aye, aye. One more time, say aye. Aye.
Kabla hatujaanza, kabla hatujaendelea, ningeomba nikukabidhi mikononi mwa Mungu ili haya maneno yapate nafasi moyoni mwako. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu unatupenda na maisha yetu yamechorwa katika viganja vya mikono yako. Wewe Mungu, katika ratiba yako ulimjua binti huyu, kijana huyu, baba huyu kwamba atakuwa mahali hapa na utazungumza na yeye. Mungu, ninakurudishia sifa na utukufu kwa kunitumia kunena haya ambayo ninakwenda kuyanena. Katika jina la Yesu ninaomba na kukushukuru. Pendwa vijana, kuna nguvu katika kuona, na ukijua siri hii ya nguvu ya kuona utafanikiwa katika maisha yako. Ninakumbuka nilipokuwa Olevo, nilipenda sana kwenda kusoma combination ya HGE. Nilichokifanya mimi, niliandika kwenye kiti changu HGE. Kwa hiyo kila siku, kwa hiyo hakuna mwanafunzi mwenzangu ambaye angeliweza kuchukua kile kiti. Nilikuwa nikija kukikalia naiona hii HGE, nikikichukua kama mtu yeyote amekihamisha, niliona HGE. Nikwambie, nilifanikiwa kupata hiyo combination na Mungu akawa amenifanikisha kuendelea na kufanikiwa katika ile combination ambayo nilikuwa naiona.
Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wanafunzi wote wa vyuo vyote ambao walikuja mahali hapa, wasanii wote ambao walikuja mahali hapa na ambao wameifanya hii siku kuwa ni siku nzuri. Global TV, napenda kuwashukuru Global TV kwa kuweza kuwepo mahali hapa na kuchukua tukio hili na kutaka kuwa sehemu ya Unchained Worship. Kwa hiyo tunapoendelea, tuendelee kusikiza Global TV, kwani watakujuza ni siku gani ambayo tutafanya tena Unchained Worship. Tumesema July 7, mwezi wa 7 tarehe 7, siku ya 7/7 tutakuwa na Unchained Worship. Kwa hiyo endelea kuangalia Global TV, watakwambia. Lakini kabla sijamaliza, wacha nimpe John Kavishe ataongelea kuhusu mambo watumishi waliokuwepo mahali hapa, alafu atamkaribisha askofu atufungie na amalize.
Yes, nami kipekee namshukuru Mungu kwanza kuwa moja ya wa timu ya waandaaji wa hii event kubwa. Kama ambavyo unaendelea kuisikia, ndo tuko katikati tu ya program, lakini kumekuwa na turnout kubwa sana. Watu wamekuja kwa wingi, wanafunzi na wananchi wa kawaida. Tunamshukuru Mungu, tumekuwa na watumishi wengi ambao wametuhudumia, Paul Clement, Gwamaka, Dokta tayari ameshahudumu, ameondoka, muda so umepita mfupi tu, tulikuwa na Upendo Nkone, na wengine wengi bado ambao wamebaki. Tunaumaliza usiku kwa ushindi sana. Na kipekee imekuwa njema sana, ni ya kwanza yenye nguvu na ambayo haijawahi kutokea. Inatupa matarajio mazuri sana ya ile ijayo ambayo itafanyika tarehe 7 mwezi wa 7. Bado tunaendelea na event, na event ni nzuri. Tunamshukuru Mungu kwa kila ambacho kimefanyika mahali hapa, ni kwa utukufu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu, hali ya usalama iko vizuri, hali ya hewa leo imekubali kabisa, imetii kile ambacho kinafanyika mahali hapa, yaani kila kitu kiko sawa na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Nimkaribishe Askofu Moses kwa ajili ya jambo lolote.
Na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kila ambacho kimefanyika. Ninajua wako watu wengi ambao waliliombea tukio hili, wako watu wengi ambao walitamani kuwa sehemu ya tukio hili, na mafanikio ya tukio hili yamesababishwa na watu wengi. Lakini nimshukuru Rais wa Unchained, David Lutembeka, nimshukuru pia na John Kavishe ambaye ndiye amekuwa msimamizi mkuu wa jambo hili kufanyika, na kipekee pia siachi kumshukuru Muta Rwakatare pamoja na ile timu nzima na familia yote ya Rwakatare ambao wamekuwa ni baraka kwetu na ndio ambao wametupa nafasi hii kwa ajili ya kufanya tukio hili. Na niwashukuru pia Praise Power, nishukuru pia TV ya Ebeneza na kila mmoja ambaye amekuwa sehemu ya mafanikio ya tukio hilo. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Ninajua mwisho wa tukio hili ni mwanzo wa tukio kubwa litakalokuwa linakuja mwezi Julai. Amen, asante.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.